What up? Hapa ni East Side. Like, subscribe and comment. So nataka tupige story fulani ya accountant fulani wa sacco ingine hapo. Hawajataja ni sacco gani, but huyu accountant alikuwa involved in a fraud ya 16 million. 16 million aliosha hiyo sacco 16 million. Alioshaje? So huyu accountant alikama akatengeneza fraud checks za kutoa do and akapata akatafuta msee mwingine wa nje. Huyu msee anaitwa Abdulrahman, ako na kampuni ya construction. So aka make sure that checks zinaandikwa kwenda kwa hiyo kampuni. Ya kwanza akaandika ya 6 point something, wakairushia ikaenda through. Ya pili akaandika ya 9 point something, akarushia ikaenda through. Na do wakatoa 16 million fraud, wameshaosha hiyo sacco. So na nini ndio walikuwa wanafanya investigation DCI na Banking Fraud Investigation Unit. Wakipiga piga investigation ndio wakakuja wakarealize that hizi checks zilikuwa zimeandikwa na do imetolewa, zimekuwa clear, do imetolewa na kuna rekodi yoyote kwa sacco. So after investigation ndio wakashika ule msee wa Abdulrahman. Jua ule msee ndio checks zilikuwa zinarushwa kwake, anaenda wanaziclear na wanazi withdraw. So kushikwa hiyo alishikwa on 17th January. Kushikwa akapena huyu msee mwingine na yeye akashikwa on 14. Wasio celebrate mapenzi. Ai, jamaa alikuwa na in cuffs. Kaikuwa ndani hapo. So pia yeye huyu accountant na huyu msee walikuwa wanagawana hiyo do. Pia huyu accountant alikuwa anapata portion ya do yake. So hakuna msee alijaribu kumtoka. Lakini sasa hawa si walitoa 58 checks na wakatoa 16 million kwa sacco. Imagine place umeweka do una expect do yako ikuwe safe, lakini unakuja surprised sacco wao wenyewe wanaibiana huko ndani. Sasa nikashindwa, kwani sacco protection ni gani ya kuwa na msee mmoja hawezi toa do mob hivyo? Juu I thought kunafaa kuwa na signatures, tunaweka wase wawili kama watatu, unless pia wase wawili watatu wako kwa hiyo plan ya kukula hiyo do, inafaa ikuwe hivyo ndio kila msee kuwa protected. So I think pia Kenya ukimove large amount of money na ionekane hapana, hizi do na move ni funny funny, wao freeze account zako na wanafanya investigation. So hiyo ndio kitu kingine yenye pia inakuanga mtaa huwezi move do hivi hivi. So lazima ukidai kuosha wasee hapo do unaosha pole pole, do less, do less, do hawezi I raise high flags, unaona, I raise red flags. So sita notice hii nini, lakini 6 million tena nione 9 million, hapa kuna kitu inaendelea, hii ni wizi inaendelea. So wase wakashikwa. Abdurrahman alipelekwa kwa koti, already kesi yake imeanza. Huyu accountant mwingine wa pili anaitwa Amos, sasa ndio sasa atapresentiwa kwa koti juu alishikwa jana. So hiyo ndio kitu moja fana unashangaanga, nafaa kuweka do wapi? Nikiweka kwa money market fund zingine ni kuisha zinaisha, mara wako na maloans. Nikiweka kwa bank mara do imedisappear kwa bank, mara sijui tellers ndio wanaiba do. Nikiweka kwa sacco, accountant ndio wanaosha do kwa sacco. Unashindwa hizi ni gani? Unafaa uweke do yako wapi? Nikiweka kwa Safaricom, Safaricom nao ndio wana vipindi zao. So unaona yenyewe kuna mahali do yako iko safe. Kuna mahali do iko safe. Juu yenyewe una save anywhere, kuna always something na happen. At least hii kwa bank bwana naweza claim kuna insurance watalipwa. Saa zingine Safaricom hurudisha ama wakose wanze story. So inakuanga ni tricky sana. So unapata kama msee yote mwenye ako outside the country, unakuanga tu uko worried, do yangu nimeseti wapi? Unaona? Ukiambia mtu akuwekee do ama akufanyie kitu, pia unakuwa 50-50. Unaweza enda upewe story. Na msee anakupea story na do wewe kwa akili yako kumepiga hesabu nyingine. Najaribu kusikiza kile mtu anakuambia, unaona hapana, hata siwezi kaa huku. Juu nikikaa hapa hii itakuwa ni crime scene the next few days. Unapata umechezwa, inabidi umeita Jesus na Allah on the same sentence. Unajua ni ngori. Unakuwa umedepend on hiyo do. Saa zingine unapatanga msee ameresign, ameenda home. Nilikuwa natumia mtu do, kufika home stories zimeanza. So unajua do yangu hii ndio do nilikuwa nategemea. Kazi niliwacha. Sasa mnataka nienda wapi? Unacheki unaweza chizi, ama upate bank imekucheza, ama upate sacco ilifungwa. Kama kuna boy najua either ilikuwekeza Ekeza sacco, moja ya Ekeza ama hizo sacco za msee zilikuwa zinaitwaje? Hizo mbili, Ekeza na nini? Hii ingine ilikuwa inaitwa aje? Alikuwa anaekeza na kitu sacco. So I think ilikuwa Ekeza Sacco. Tutumie Ekeza Sacco. So huyu msee alikuwa amebuy shake.
Na Ekeza Sacco. So unajua walikuwa wanaenda watafuta kishamba, wana subdivide, wanauzia members. So utakuwa unalipa tu pole pole. So msee amekuwa akilipa pole pole akiwa na huko. Amelipa, amelipa, amelipa. So imefika a certain time that ashamaliza payment. Sacco inamwambia ni aje kujia title deed. Yeye hataki kuenda home kuchukua title deed juu time haijafika. So anataka kupiga piga job. Judo yangu yote nimekuwa nikilipa nayo hiyo shake. So nataka nipate tudo kiasi ndio nikikaa naweza fanya 1 2 hata kaa ni kuiweka fence. So msee akakaa mwaka moja, miaka 2. Yeye anaambia usikujie title deed, kujia title deed. Hapo ienda. Next thing anacheki kwa news, Ekeza Sacco iko na sijui scandal ya bilioni ngapi zimekuliwa. Wase wana protest do yao imekuliwa. Shaki ya kuiendea. Ekeza imefungwa. Anashindwa hata ataendea wapi. Kidogo kidogo I think zilipalika mkasema hizo shaki hata hazikuwa. Walikula tu do za watu. So mzee alikuwa analia mbaya, anadai ya, ningejua singebuy hizi mashake. Juu mimi saa zingine huwa sielewi. Kuna beshte yangu alikuwa anabuy, ananiambia anataka kubuy land. Kuna itango Hispania, si Hispania. Kuna ito aje boda ya UG na huko. Sijui hata alikuwa anakuita aje. Kuna kajina fulani. So alikuwa ananiambia anadai kubuy land na huko ni cheap nini nini. Nikamuuliza, buda, kwenyu ni Kiambu. Utaienda huko boda ya Uganda kufanya nini? Utaienda lini? Nikamuuliza, okay, tuseme leo umeenda huko, umecheki shaki, umeibuy. Si ndio? Nini ingine unafanya kwa hiyo shaki? Ufence, auweki choo, auweki maji. Juu unajua hivyo ndivyo watu fanya. Na buy shaki, na chimba choo ama na chimba maji na inaweka fence. But sasa wewe umebuy tu, umeiacha hapo. For the next 3 years hautaikanyaga hapo, ama hata 4 ama 5 years utaienda hapo. Ile siku unaenda hapo unapata kumechange. Gava hata walijenga ya barabara ingine hapo. Sasa hata huwezi differentiate ni wapi ulinunua shamba. Msee alikuuzia alijua, alicheki, huyu msee hajai come hapa. Unajua unaweza tembea tembea uone hapa hapa kuna mtu hukuja. Amue kuigrab tena aiuze. So nikamuuliza, mbona ubuy shaki border ya UG na Kenya? Wewe nongwe nini? Ni ya nini shaki na huko? Wewe mwenyewe hujaifika huko, unataka kufika huko kuona hiyo shamba, same day unataka uibuy. Na hiyo same day ndio siku ya kwanza na ya mwisho utaenda huko. Sasa shake huko inakusaidia na nini? Unacheki? So mimi always nilikuwa against hizi mashamba zinakonga mbali juu sielewi ni ya nini. Ati unajua value itapanda. Nani alisema value itapanda hiyo kitu? Kama value itapanda, si mwenye anauza akae nayo kwanza for the next 2 years. Kama saizi anauza 450K, hiyo time I think alikuwa anauza 450K. Kama saizi anauza 450K, for the next 2 years itakuwa imefika 600. Si hiyo ni investment poa. Si aache ikae hapo for the next 2 years. But anauza kwa nini? Because hazina value. Value yake ni nini? Huko bodo unaenda kufanya nini? Wewe mwenyewe hutaki kuishi huko, hujaiishi huko, hutaki hata kuenda na huko. So haikuwa ina make sense. Kaambia mimi kwangu i make sense ni buy shaki. Sikumbuki hiyo place alikuwa anahitaji border ya Kenya na UG na huko. Hai make sense. Juu sitaienda na sijaienda. Hata sijai kuwa interested. So sometimes mi huona ama unapata mtu unasema hii na buy shaki nika investment nitauza. Unapata kuuza shaki si rahisi hivyo. Juu kama kuna kabida fulani kwa nimecheki ya msee anapeana story, anasema that kuna client alibuy shaki ya 10M kwake. So hii shaki iko place fit, niko poa. Alibuy 10M. I think akalipa, ilikuwa ni 20M, akalipa 10M. So hii 10M alikuwa alipe polepole akifanya job. By bad luck akafutwa job. So that means ile 10M haezi lipa vile alikuwa na expect. So akakuja kwa huyu msee akamwambia ni aje, do hivi, nijenge do yangu, wewe utauza shaki yako. Hata kama ni ka percentage utakula kadogo for the inconveniences, alafu utauza hiyo shaki. Ndio huyu msee akamuuliza, mimi nakutolea wapi 10M saa hizi? Si nilikulipa 10M, ulinilipa 10M, yes. Bado uko unanilipa 10M ikae, 10M nishatumia. So ikakuwa ni anamwambia si uchukue basi shaki yako utauza alafu nirudishie do yangu. Anamwambia zi, kuuza shamba si rahisi hivyo. Unajua nilikaa how long before ni wewe ununue hiyo shamba? Sasa hivi nikichukua unajua nitakaa how long before niuse? So hiyo point ndio ikani hit. Nikashindwa mbona huyu msee hataki kuchukua shamba? If uliniuzia 2 years ago ama 1 year ago 10M, saizi inaweza kuwa value yake 20M, saizi value yake niko place fit kuma develop mabarabara inaweza kuwa ni 25M. Mbona usichukue? Na mimi nakuuzia na the same price. Hata nishakwambia kule hizi mita 2 ama 3 nipatie hiyo ingine, alafu utauza hii shaki tena.
Lakini wewe hutaki. So yeye mwenyewe akamuuliza, mi shamba nafanyia nini? Do you know how long nilikuwa nimekaa na hiyo shamba before nikuuzie? So by the end ikani hit. Mbona mnauzanga hizi mashamba na hamwezi zinunua back? Juu haina value. Value si guaranteed. Inaweza kumi naambiwa hii hapa kuna maji na stima. Iko place fit. Value yake ni nini? 1.2. Kwa nini? Value hatuwezi pima kwa nini? Maji na stima hiyo naweza jiwekea pia. Si niuzie 200K alafu nijiweke maji na stima, tunaita ni cost how much? So that means value ikuangi that much. Huyu mzee at the end of the day alimwambia shake ni yako, uko na loan yangu ya 10M, uko na deni yangu ya 10M, hiyo ndio nataka. Na is either upeleke kwa banki shamba, ukishindwa kulipa ni claim, wewe upate do yako kidogo na mimi nilipe do yangu. So nacheki sometimes inakuwa tricky sana if do na do na do ama na mashake na manini. Unashangaanga sana. I think mimi with time nakuja kuona kitu inaleta cash flow is much better than shake. Rather than ati mita 10 zimelala hapo kwa hiyo shamba nikingoja 5 years value ipande. Acha nitafute kitu kingine nitafanya na hiyo. Acha ni gamble, acha nipige biz hapo nje. Hata kama maybe sijaipiga biz, lakini nitajuaje kama naweza succeed kwa biz ama siwezi bila kuijaribu. Si hata nipige biz rather than nikae na hiyo shamba hapo, unless shake yenyewe naitumia na agricultural ama something ama farming, naitumia farming, either animal farming ama hizi ma farm produce na niletea do, then sioni haja kuwa na shaki ya 10M hapo imelala, better ni eke do yangu kwa kitu ingine. Anyway, to other stories, Kenyan government imesema that inakuwa ngumu sana kuretrieve Kenyans wenye wako stuck huko Russia. Reason being that saa zingine watu walienda na unverified agents, walitumia ways tricky tricky kuingia huko, so hawezi tell ni how many Kenyans wako stuck, hawezi tell wako wapi, na pia kufika services za embassy inakuwa ni tricky juu wasee once wamefika, before wafike watu wanakuwa promise that mtapewa job fiti, salaries ziko sawa, alafu residence utachinjiwa makaratasi, utapewa karatasi, maybe permanent residence ama residence permit utapewa, but once umefika wanakugeuzia, unapata whatever they promise haiko, do si fiti as that much. Job yenye uliambiliwa unaenda unapata ni military unaingia, and then ndio kuku make sure that ume give in ufanye kitu wanataka. At times unapata kuna passport inachukuliwa na kuna restricted movements. So the moment hii kitu kama imefanyika, passport imechukuliwa ama there is restricted movements, kufika kwa embassy inakuwa ni ngumu. So unapata wasee wako stuck, wasee wanakuwa wako stuck huko and inakuwa ni tricky sana juu uko stuck, huwezi move na una passport, so huwezi pata services za embassy vizuri. Na watu saa zingine walienda na unverified sources, ulienda na agent ajulikani, ulipata recruitment online, sijui mlienda mkaingilia kutoka country gani, so hawezi tell how many Kenyans wako stuck huko. So ndio maana inakuwa ni ngumu wasee kurudi, unaona, kurudisha wasee. Na pia wanasema pia as a country, the host country pia iko na restrictions zao, kuna places embassy hawezi ingililia. So napata unless wapewe permission, wao wana operate within the legal means, juu bila hiyo wezi operate huko. Kuna restrictions zitakuwa, maybe wezi enda military camps, maybe wezi enda place za gafa. So nasema sisi tuna operate within the military, within the legal, nimesema nini hiyo? Simesema hiyo jina, legal means, within the legal means. So ndio maana inakuwa ni ngumu. So saizi hata wanaambia wasee jo, ukipromise for anything Russia usiingie for whatever reason jo. Msee kama msee anaenda huko vita, unatrainiwa 5 days ama one week ama one month, na mnataka niingie kwa vita. Vita mara inapigwa na drones. Hata Kenya kukuwe na vita, tuambiwe tujoin military, mimi nitakuwa mwisho. Tuambia neighbor na tuwataka ingieni, ah, mimi nitakuwa mwisho. Ah, mimi nitasema mimi nita supply food. Kama naingia military mimi nakuwa paramedic ama mimi na supply food. Mimi vita sipendi hata kidogo. Mara yangu ya mwisho kukuwa involved na vita, karibu nidungwe na kisu jo. Nakwambia tulikuwa mahali huku. Alafu hiyo story nitajaipeana vizuri sometime after some time. So vita tulikuwa involved na vita, tulikuwa mahali tu watu wanakata. So tulikuwa involved na hiyo vita, mimi nilidungwa na fork hapa. I think hiyo alama siku hizi imeisha, siku hizi imeisha hiyo alama. Nilidungwa na fork hapa. So nilidungwa nikasikia nimekuwa baridi.
Kuangalia juu, huyu msee ameruka na kisu. Nilitoka mbio sana. Singengoja. So since then mi nakuanga vita hapana. For the country do this. Hey, mi sipigani. Oh. Asipigani uhuru tena. Tushapigania uhuru. Yeah. Niambie Kenyatta tushapata uhuru. But then kwa sikiza ngoma ya Moti. I think Moti ndio anasema hivyo. Ambie Kenyatta tushapata uhuru. Na hiyo nitasema nini hiyo? Hiyo kutumia something Kenyatta uhuru kwa ngoma. Hey, hip hop hutumia sana na every time Siwa ameitumia mara kadhaa, Scar ameitumia, Moti ameitumia. Who sound it's on very different perspectives, but who sound on point mbaya sana. So anyway, hapa ni A Side. Like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.